Kama njia moja ya kuimarisha usalama, utendakazi na huduma za serikali mashinani, serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Taifa imependekeza kufanya mabadiliko kwenye mfumo wa uongozi, huku kila chifu akipewa askari watano kwenye kambi yake.
Therefore directing the State Department for Interior to work towards a process of enabling every chief to have security at their disposal, to enhance security at chiefs' offices, but also to assist chiefs in enforcing law and order.
Akizungumza kwenye ziara ya Mtwapa, kaunti ya Kilifi, Waziri Kithure Kindiki alisema kuwa hii ni njia moja kuwawezesha machifu na manaibu wao kutoa huduma kwa Wakenya kwa urahisi, akiongeza kuwa wizara yake itatoa mwongozo mpya wa utendakazi wa machifu.
Therefore, we would want to work towards that effective 1st January 2022 to ensure that chiefs are enabled to enforce law and order, even as much as the police also continue working on general law and order enforcement. Starting 1st of December, we want to ensure that chiefs, every chief has a service charter which is prominently displayed.
Hatua hii ya kuwawezesha machifu inarejesha kumbukumbu za machifu waliokuwa na mamlaka.
The fear that chiefs may go back to those days when you refuse to give out Harambee money, they come for your cockerel, is unfounded because we are at a new dispensation, the 2010 Constitution, where government officers are supposed to discharge their mandate within the law and in the interest of the public. And when they go outside the realm of the law, then the law goes after them.
Haya yanajiri siku 2 tu baada ya machifu wa Embu kuonekana wakihangaisha raia kwa kuvunja vibanda vyao na kuharibu mali kwa madai kwamba sehemu walizoharibu zimekuwa zikitumika kama maficha ya wezi na wahalifu.
So sasa sisi tumejitolea kwamba hizi vitu tuzibomoe, tuziweke chini na hii vita itaendelea, na tunataka wananchi wa hapa watuunge mkono vile wametuunga mkono leo, na pia watupatie habari vile wametupatia leo, watupashe ili tumalize hii madhara katika hii community yetu ambayo imetusumbua, imeleta hata maneno ya wizi, imetuletea maneno ya vijana wamekuwa hata hawana makao, hawana malezi.
Clement Masombo, KTN News.